Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tutaenda.
Mimi nikiwa waziri wa ujenzi nimeshawahi kumweka darasa la 7 akawa meneja wa mkoa wa Kagera kwenye TAMESA, kwa sababu alikuwa na collect vizuri revenue kuliko wenye degree.
Make.
Sasa hebu nielezee plani zako ili kusudi nisije nikamteua huyu akawa mmoja mkurugenzi wa uzalishaji Tanzania, mwingine nikamteua mkurugenzi wa supply jiwa nini wa TANESCO. Just tell me to defend your job.
Mheshimiwa Rais, tutaenda mara moja kuangalia mitambo ya Mr. Pwagu na mzalishaji mwingine
Unaenda lini?
kesho tu. Watapokuwa tayari itabidi tuende nao ili kusudi tuweze kuwashauri namna bora ya kuendesha mitambo yao, kwa sababu unavyotembeza mtambo vile vile unahitaji kinga kama ambavyo katibu mkuu amezungumza. Kwa hiyo
Hiyo kinga mnajua ninyi.
ndio hivyo.
Mlitakiwa muwe mmeshapeleka kule mkaweka hizo kinga, kama ni ethi, kama ni nini. Wao hawa hawahitaji hayo. Wao wameproduce umeme. Mlitakiwa ninyi muwape support. Mbona hamtaki kuelewa? Kinga wewe ndio unajua, uliyesomeshwa kwa fedha za Watanzania.
Mheshimiwa Rais, watapoondoka tutaondoka nao.
Kesho asubuhi.
Kama watakuwa wanaondoka kesho, basi tutaambatana nao.
Haya, na leo mnawalipia hoteli na nini kila kitu, na wasiende na basi kama walivyoenda. Mnachukua magari yenu ya TANESCO yenye nembo za TANESCO, mnaondoka nao. Ninyi kama mnalipwa per diem na hawa mnawalipa per diem.
Sawa.
Sawa?
Sawa Mheshimiwa Rais.
Haya, Wakoetec.
Mheshimiwa Rais,
Na wewe simama nikuone. Na unajua ninapowaambia mkae mnajenga viburi saa nyingine.
samahani Mheshimiwa Rais.
Haya.
Mheshimiwa Rais, kwa leo COSTECH hatuna pesa kwa sababu bado tumeomba hazina hatujapewa za bajeti, lakini tukipewa naahidi kwamba tunaweza
Huwa mnafanya nini kwa wavumbuzi wanaofanya kitu kizuri?
kitu kizuri huwa tunaendeleza.
What are the motivating agents mnaowapa hao kianzio kiasi gani? Hicho ndicho nataka mimi. TBC wamefanya kazi, wameshatupa kianzio na wamehangaika. Nimewapa TBC amri ya kuwaleta hawa na kuwahudumia kulala na transport. Sasa unataka wewe uondoke tu bila kuwapa kianzio? Nataka hicho kianzio, au unawapa kiasi gani? Wamechanwa madebe, wameepuka tetanus. Huyu mwingine mpaka akapata ajali ya mguu, inawezekana alianguka kwenye maporomoko. Milioni 10 kila mmoja, ili wakaanza kushughulika na kununua vifaa vingine wanavyovihitaji. Haya, nani mwingine anataka kuongea? Jamani, ongeeni. Ehe.
Mheshimiwa Rais, naitwa Mhandisi Innocent Luoga, mimi ni kaimu kamishna wa umeme na nishati jadidi. Na sasa kwenye maeneo haya ambayo ni ya Njombe, Iringa na Kilimanjaro yatazalisha. Mheshimiwa Rais, tunawajenga. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi kuna wabunifu
Mwaka 80 huyu amebuni tangu mwaka 80, wala hamjaenda kwenda kumsupport. Watambua
sisi tunawachukua kwa kushirikiana na TANESCO na wakala wa nishati vijijini tuna.
ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni watu wa ajabu sana. Kaa tu.
Asante.
Na haya ndiyo yanatukosti. Na ndio maana unaweza ukawatoa vyura wakaenda kutunzwa mahali wote vyura. Maana huyu ameproduce kilovolts, si ndio? Megawatts au kilovolts? Kilovolts 28. Wangekuwa watu 10 wameproduce kilovolts hizi au watu 3,359. Sasa hatuzungumzii ya megawatts 359 kama hawa. Hawa ni vitu vile vidogo vidogo. Vyombo hivi vya serikali vingekuwa vinashirikiana pamoja. Huu mradi huu ndio ungekuwa mradi wa REA wao, badala ya kusubiri kupeleka milioni 1000 au milioni 500 kwa mradi wa REA, mungeweza mkatumia labda milioni 50 au milioni 100 ukawa ndio mradi wao wa REA, kwa sababu wana chanzo cha sosi ya umeme.
Mkawasaidia hawa, wange create employment, umeme ungepatikana, uchumi unge move. Lakini watu wa TANESCO wanayo hiyo taarifa. Mkurugenzi ujiwa ni miaka 3 iliyopita, he don't care. Mtu wa TANESCO mwenyewe kule mliyeweka wenu anawaambia mpaka watakapokuja, anakaa kwenye kiti anazunguka na miwani mieusi. Huko ofisini unahitaji miwani mieusi ya nini wakati hadubini ni too special. TBC nawapongeza sana kwa sababu angalau they take trouble. Akakodi yule mama pikipiki, kwanza gharama yake mumrudishie huyo moja.
Eh.
Haya, wakulipe hizo night na nini wiki mbili ninyi TANESCO, kwa sababu amewafanyia kazi. Mlitakiwa ninyi mtu wa TANESCO au ameenda kule acheki aone kama ni mradi ni viable astate, kama ni mradi is not viable mufute and so on, lakini you don't take action. TBC wao ndio wamehangaika, wamemlipia huyo, wametafuta jina. Kwa hiyo mmesikia wazee, Pwagu umepwagua leo shilingi milioni 10 kutoka Cotec, na wewe Jairo wamesema watakulipa milioni ngapi? 10. Kwa hiyo mna milioni 10 10. Alafu TANESCO wamesema watatoa milioni 15 kila mmoja. Kwa hiyo wewe milioni 15 na yule mwingine milioni 15, si ndio hivyo nilivyoelewa? Alafu TANESCO mtaenda kule kule kwenda kuusimamia mradi na kuangalia ni namna gani utakuwa viable. Sihitaji kustudy kwa 3 weeks, hapana, just 1 week is enough. Kwani uwezo ukajua flow ya maji yana velocity kiasi gani? Na hawa watawaeleza kwamba maji huwa yanakatika wakati wa kiangazi, maji yanakatika wakati wa masika, ati maji huwa yanakatika. Umeshapungua umeme wako wa volts hizo 28. Sasa hawa watasemaje? Kwa hiyo nendeni, hawa ndio watawaeleza. Nenda ukachukue pale kapime, ukachukue pale kapime capacity, ukaangalia na time. Je, flow ya maji yale yana flow kwa distance gani? Simple technology ya hydroelectricity power. Mimi sio engineer wa umeme, lakini hivyo ni vitu ambavyo ni too obvious. Huyo ni darasa la 7 anawazidi ninyi. Huyu kwao ni Njombe, wewe sio Njombe nani? Dokta. Ni kilomita ngapi kutoka kwenye kijiji chao?
Kamili, lakini
Haya, kutoka Ludewa mpaka Njombe.
ni kilomita 153.
Kwa hiyo hujawahi hata kusikia sikia kidogo. Nani mwingine Mhehe hapa hapa Mbena? Wewe Dokta Ngwale, hujawahi kusikia huu mradi? Chukua maiki.
Mimi nimesikia na nilipata bahati ya kuzungumza naye na nikataka kwenda kufanya kazi naye. Hatufahamiana hata kidogo.
Sasa uliposikia uliwafikishia wa TANESCO?
Niliafikishia
Ulimfikishia nani TANESCO?
Makambako, yule meneja pale Makambako.
Yule wa Makambako.
Ndio.
Wala hakujali.
Sijui na yeye anaweza kuthibitisha hayo maneno.
Kwa hiyo miradi yenu ninyi mlikuwa mnakwamishwa kabisa. Kwa nini hamuelezi ukweli? Msitishwe, mmefika hapa. Mzee Pwagu, zungumza kabisa kilichofichika ndani. Najua kuna something ambacho hutaki kukisoma, kukisema.
Mimi niseme baba, kwanza nashukuru kwa kweli TANESCO kama TANESCO, mimi sina mawasiliano nao kabisa, sina mawasiliano nao kabisa.
Sema kabisa, usiogope Mnyarukolo.
Hata watu wakija, watu wanakuja wanaanza kufika, umeme wenyewe hauna viwango huo. Nakumbuka itiwa wataalamu wa Songea, timu nzima ije ikague ile sehemu, nikaonyesha kwamba hapa jamani, maporomoko haya yanaweza yakatoa vyanzo vya umeme, tukapata. Kweli wale wananchi walijibanabana, akiwepo Jenista Mhagama akiwa mbunge miaka ile. Niliendesha, wakasema tunataka tuone hiyo CV ya huyo engineer. Lakini mimi nilifanya bila CV, nikapeleka mitambo kule bondeni.
Wanakwambia waone CV yako.
Ndio.
Na wewe CV yako ni darasa la 7.
Basi.
Kwa hiyo wakakufukuza kwa sababu huna CV.
Ndio hicho ndio tunapoonewa hapo. Lakini Wajerumani wamekuja wamenipa mpaka dump level, kwamba sio nafanya kitu kwa unaweka dump level mbele, unapima spidi ya maji, unaangalia height, unaandika.
Unajua hapa nitapata kilowati kadhaa. Wajerumani wameachia mpaka darubini.
Kwa hiyo huyu ninyi maengineers mko hapa, huyu anafahamu hata namna ya kucheck speed ya maji yake, si ndio?
Ndio.
Umezungumza unatumia nini? Damp level.
Ndio.
Na damp ni neno la Kiingereza, na huyu ni darasa la 7. Damp level ni nini? Ninyi maengineer. Attitude. Kwa hiyo anaangalia the ground level na attitude ya juu, anaijua huyu sasa. Halafu mnamwambia CV yake iko wapi? Definition ya mtu aliyepata education ni yule aliyepata education akaiacquire, iwe ni formal au informal, akaitumia kwenye different environment kusolve matatizo ya pale. Yule ndiye anayeitwa educated. Nenda ukasome definition ya educated person. Kwa hiyo huyu ni msomi kuliko hata maprofesa, kwa sababu wameshindwa kusolve problem zao kwenye environment wanazotoka. Nina ratiba nyingine. Mimi nilifikiri unless kama kuna mwingine anataka kuzungumza zaidi. Mwendesha kipindi cha Hadubini makao makuu, mnafanya kazi nzuri. Tena wakina mama wanahangaika kwenda kule, wanaacha waume zao, majamaa yako hapa tu.
Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii, lakini mimi nina machache tu ya kuzungumza kupitia hii kazi yetu tunayofanya.
Ndio.
Mara nyingi tukifanya kazi hii, tukitaka mara nyingine kubalance story inakuwa ngumu sana, kwa sababu wahusika wanajua kuna nini kitatokea, kwa hiyo huwa mara nyingi wanagoma. Kwa hiyo saa nyingine tunashindwa kumaliza, inabidi tuishie njiani. Lakini saa nyingine tunafanya kazi inafika hadi mwisho, lakini haichukuliwi hatua. Mfano tu kazi moja tulifanya, kuna gorofa liko Kunduchi floor 3. Mzungu aliliacha kuanzia mwaka 99. Ile mpaka sasa maanake ni mali ya serikali, lakini alimwacha mlinzi. Nilijaribu kuandika hiyo story nikafuatilia mpaka Wizara ya Ardhi, lakini mlinzi aliyekataa milioni 200 kuhongwa ili aliache, na mpaka sasa yuko pale anajaribu kulinda mali ya serikali, mpaka sasa yuko anatafuta, ikiwezekana wanahitaji hata wamuue ili wachukue ile eneo. Sasa hivi vitu kama hivi tukifanya sisi vinatukatisha tamaa. Tunatambua ile ni mali ya serikali, viongozi husika wanatakiwa wafuate utaratibu, lakini kwa kweli tunakosa majibu ya mwishoni. Mwisho wake watu wanaweza kusema kama huyu anaambiwa pesa milioni 200 anakataa, kwa nini akuchukua aondoke na serikali haijafanya lolote? Lakini ni mzalendo ambaye nimetolea tu mfano mmoja, lakini ni mengi yapo ambayo yanaishia njiani. Nashukuru kwa nafasi hii.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Zaituni Mkwama.
Ndio, Zaituni. Hata kile kipindi cha huyo mwenye nyumba mpaka alipelekwa mpaka polisi, akawekwa ndani, akawa analala anajificha.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Mimi nilikiona na lile gorofa nililiona, na nilitegemea wenzangu wanaohusika na Wizara ya Ardhi, umenielewa, watakuwa wameona.
Nashukuru. Nashukuru mheshimiwa. Nashukuru.
Lakini inawezekana interest za watu, kila mmoja na interest yake ya kuangalia, anaangalia kipindi gani. Inawezekana wengine wanapenda muziki, akishaangalia watu wanageuka geuka hivyo ndio wanajisikia vizuri, sifahamu. Lakini hili nalo nitoe wito, ninyi makatibu wakuu mko hapa na watendaji wangu, kila kitu kitakachokuwa kinatolewa kama kinahusu wizara yako kakishughulikie, na ikiwezekana hivi vipindi muwe mnaviangalia. Hii ni TBC ya taifa. Kaa tu mama. Kwa hiyo hili la nyumba ile ya Kunduchi ulioitoa, ni matumaini yangu Wizara ya Ardhi italishughulikia hili ndani ya wiki moja. It's my hope kwamba ndani ya wiki moja watalishughulikia. Mnaonyesha vitu vingi, mnaonyesha wakina mama, mtoto mama mmoja alikuwa na shida, anakaa kwenye kijumba cha ajabu. Mambo mengi mnayoyafanya, mnafanya kazi nzuri. TBC mnafanya kazi nzuri na mnafanya kazi ya ukweli Ili kusudi Watanzania wajue. Mimi kuwaita hapa is not just for nothing. Nataka wataalamu wa Tanzania na watendaji wangu muanze kujifunza yale yanayotolewa, myafanyie kazi, na sio ya TBC tu, hata vyombo vingine ambayo unaliona limezungumzwa na linahusu wizara yako, take action. Basi nisije nikazungumza sana, nina ratiba nyingine. Mimi niwaache ninyi muendelee kuzungumza. Inawezekana nikiondoka hapa mtasemana vizuri, niwaache msemane yote we, mkimaliza mtatoa solution. Lakini na mimi hawa niwachangie angalau milioni 5 wote wawili, na ninyi mtakwenda kula kwa kuhangaika kwenu. Nina milioni 5 hapa mtagawana. Sio yenyewe hii ikae huko. Milioni 5 ziko huko. Njoo mchukue basi. Mimi nawapongeza sana ninyi.
Nakushukuru sana.
Haya, asante sana. Hii hapa. Na wewe hii hapa. Hii mtagawana wote. Hebu ihesabu wewe mzee Pwagu, najua kuhesabu vizuri.
Nimesahau siku hizi, macho hayaoni.
Hayaoni hata macho. Kwa hiyo haya majeraha ya kwenye uso ni ya kupigwa mamitambo mitambo ya umeme. Hawa TANESCO wala hawajali. Na wewe komoni yako unauza vizuri sasa.
Kwa sababu umeme upo.
Au Ulanzi Busisile Bukanga
Ulanzi na Common, Ulanzi na Common nauza.
yote unauza pale. Lakini hawa wa TANESCO hawakusaidii. Kwani nyaya ulikuwa unapata wapi?
Nimetumia za matairi ya gari nimechoma, ndio nimeungaunga vimekuwa nyaya.
Umechukua matairi ya gari, hebu akusaidie wewe.
Zingine alinisaidia Max yule mzungu.
Wajerumani hao hao ndio wamemsaidia huyu. Wakija pale wanaangalia unachofanya wanakusaidia.
Lakini Watanzania hapana.
Kwa kweli baba, watu wanapata shida vijijini huko.
Sema tu mzee.
Yaani watu wanapata shida mpaka vijijini, pambo milima iko hivi. Ndio maana nimejaribu kutengeneza pampu ya hydro pump ambayo ilibuniwa na Mwingereza. Asante. Mwaka 1832. Inafanya kazi vizuri kabisa na vijijini wanaipata. Maji wanapata, wanachota mlimani. Kwa hiyo kila kijiji wananiomba, njoo tufanyie mzee Pwagu.
Lakini watu wa maji hawana habari.
Hawana habari kabisa.
Watu wa Wizara ya Maji wameshawahi kuja kukuona.
Hata siku moja.
Kwa hiyo hii pampu umetengeneza mwenyewe.
Ndio.
Hebu njoo tusogee hapa mzee. Inatoa lita ngapi?
Hii inategemeana na fall.
Wewe toa. Yaani wewe mzee safi sana.
Ya kifall maji mita 1 kabisa.
Wewe ni mbena kabisa. Kamwene mnogage makasi wanogage kukaya ve mafaira utalimta maveve.
Kamwene baba. Noge yule ali mtu wao. Asante. Ikiforu mita 1 maji yatapanda juu mita 20. Kama mlima umepanda zaidi, ikiforu mita 2 maji yatapanda mita 40. Ikiforu mita 6 maji yatapanda mita 60. Kwa hiyo unapima kwamba kuna maporomoko ya mita 40, basi unaifunga ipambu. Yanakuja masaa 24. Na kwa saa moja inaweza ikaleta lita 1000 mpaka 2500.
Hawa watu wangu wala mtu wa maji hakuna kuja.
Kwanza hawazijui hizi pampu, hawazijui kabisa. Nimekwenda Mbinga siku moja, wakasema bwana, kuna pampu hii inatushinda. Nikajaribu kutengeneza, alileta baba wa taifa miaka ile Hydram. Nikamwambia jamani, tutengeneze hivi, nikawatengenezea ikafanya kazi vizuri, lakini hawajui kabisa kwamba kuna pampu kama hii.
Wataalamu mpo, mainjinia hapa haihitaji integration na differential equations, ni brain. Unaweza ukakokotoa ukayajua yote maprism, mahyperbola, parabola yasikusaidie. Huyu mzee safi kabisa. Kwa hiyo maji hapa wanapata kijiji gani? Wa maji naye mwambie katibu mkuu wa maji na wataalamu wa maji, Nao kesho muende nao.
Kijiji cha Kijiji cha Shipo ndio wananipongeza, waliniomba nifundishe vijana wao na nikawafundisha hii.
Mzee, usikate tamaa. Mungu yupo.
Asante baba. Asante baba.
Wewe na mwenzako ni zawadi tunayopewa na Mungu, lakini Watanzania hatujajitambua.
Asante baba.
Haya. Basi jamani, tuje tupige nao picha hawa wazee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.